Yes, karibu sana mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media, tuendelee kujuzana zile taarifa na tetesi za usajili ambazo zinaendelea kujiri kunako upande wa hapa nchini Tanzania, lakini vile vile barani Afrika kwa ujumla. Na leo nipo na tetesi za usajili ambazo zinahusiana na klabu ya Da Young Africans ambao nao wanahusishwa na kiungo ambaye anakipiga kunako ligi kuu ya pale nchini DRC, kunako klabu ya FC Lupopo. Kama tunavyojua ni kwamba Da Young Africans hivi sasa katika eneo la kiungo ni kama vile eneo hilo halina nguvu ya kutosha. Tunajua eneo hilo ndipo eneo ambalo wanacheza wachezaji watatu kwa maana ya Dr. Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas pamoja na Jonas Gerard Mkude. Eneo hilo hivi sasa ni kama vile halina nguvu kabisa. Kama tunavyojua ni kwamba tayari mtu kama Khalid Aucho tayari amekwisha kuanza kupata majeraha ya hapa na pale, lakini pia vile vile ubora wake si kama alivyojiunga na klabu ya Young Africans, ni kama vile pia ubora wake umekwisha kupungua kwa asilimia kadhaa. Lakini moja kwa moja mabosi wa Young Africans wameona isiwe kesi, tayari wamekwisha kuanza kuona ni namna gani basi wanaweza kuboresha eneo hilo la kati kwa maana ya kiungo namba 6 ili kuweza kuonesha makali yao msimu ujao kunako michuano ya CAF Champions League, lakini pia vile vile kunako michuano ya ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premium League. Kama nilivyokuambia ni kwamba mabosi wa Da Young Africans Sports Club wakiongozwa na rais wao Engineer Hersi Said wapo katika mazungumzo na wawakilishi wa mchezaji Hervé Osete kutoka FC Lupopo, na Young Africans wanamvizia Hervé Osete Italy kama mbadala wa Khalid Aucho, lakini pia vile vile kama mbadala wa Duke Oga Abuya ambaye naye anatajwa kutimkia kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo ni taarifa hizo ambazo zinahusiana na kiungo huyo fundi kabisa Hervé Osete ambaye anakipiga pale kunako klabu ya FC Lupopo. Duke Abuya naye pia anahusishwa kuondoka kunako klabu ya Da Young Africans kuelekea kunako ukanda wa UNAF kwa maana ya ukanda wa kaskazini. Kwa hiyo viongozi wa Da Young Africans wanapambana sana kuona ni namna gani basi wanapata mbadala sahihi kabisa katika eneo hilo la kiungo cha kati kwa upande wa klabu hiyo. Kama tunavyojua eneo hilo lina wachezaji wengi, lakini bado hawajaonesha ule ubora ambao watu wengi na mashabiki wa klabu hiyo walitegemea kuona kwa wachezaji hao. Mtu kama Jonas Gerard Mkude ambaye alijiunga na Da Young Africans akitokea kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, naye kabisa unaweza kusema hajaonesha ule ubora ambao alikuwa nao akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia mtu kama Duke Abuya ambaye alitokea kunako klabu ya Singida Black Stars pia vile vile bado hajaonesha yale makali ambayo alikuwa nayo katika kipindi cha nyuma. Khalid Aucho the same, bado hajaonesha ule ubora ambao alianza nao msimu, lakini pia aliokuwa nao katika misimu iliyopita. Kwa hiyo eneo hilo bana, viongozi wa Young Africans wameona isiwe tabu, moja kwa moja tayari wamekwisha kuingia sokoni kuona ni namna gani basi wanapata mbadala ama mchezaji ambaye atakuja kutia nguvu katika eneo hilo la kiungo cha kati. Na kama tunavyojua bana, eneo la kiungo cha kati ni maeneo ambayo ni muhimu sana. Eneo hilo ambalo unaweza kusema ni kama vile uti wa mgongo. Eneo hilo linapopotea kiwanjani moja kwa moja lazima mzidiwe kama timu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni nyeti na ni muhimu kabisa. Kwa hiyo Young Africans wanapambana kuhakikisha basi wanafanyia maboresho eneo hilo la kati. Lakini cha msingi kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na kama kawaida kazi yetu si ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako pande tofauti tofauti tunakuwa tunadondoshia hapa na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada langu.